Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Nuru ya Uislamu. Ni kipindi ambacho kinachokujuza matukio ya Uislamu na kama mengine mengine kadha kadha, kupata historia ya madrasa na nyingine nyingine kadha kadha. Tukumbuke tu tangu kufariki kwa Mtume tunatimiza miaka 1633. Leo ni katika madrasa hapa tutakuja kuzungumza na walimu ni jinsi gani watoto wanavyowashughulikia na malezi ya Qur'ani. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Aisha Umar Hamadi, aishu fi Kimara Bandani, ana tilmidhatu ataallam fi lmadrasati lmunawwara fi Kimara Bandani, amma umri thamaniyatu sana. Ayuha likhwatu lahibba, yasurruni biliqaikum fi hadha almakani tayyib. Waqaftu amamakum walastu bikhairikum illa waqaftu huna liudhakkira nafsi wa anfusakum. Alyawma saudhakkirukum alquran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yazakkaru fatanfa'uhu dhikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama 'alayka alla yazakka. Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara. Qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faqbara thumma idha sha'a anshara. Kalla lamma yaqdi ma amara falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa'anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa lian'amikum. Fa idha ja'at as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratu fajara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Arkam Saleh Ali, aishu fi Kimara Bandani, ana tilmidh ataallam fi lmadrasati lmunawwara fi Kimara Bandani, amma umri 10. Ayuha likhwatu lahibba, yasurruni bilqaikum fi hadha almakani tayyib. Waqaftu amamakum walastu bikhairikum illa waqaftu huna liudhakkira nafsi wa anfusakum. Alyawma saudhakirukum alhadith. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, kulil haqq wa in kana murra, sema ukweli japokuwa chungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Mariam Faki Juma, aishu fi Mtobarafu, ana tilmidhatu ataallam fi lmadrasati lmunawwara fi Kimara Bandani, amma umri.
Ashara. Ayuha al-ikhwatu al-ahibba, yasirruni bilikaikum fi hadha al-makani at-tayyib. Wakaftu amamakum walastu bihairikum illa wakaftu huna liudhakkira nafsi wa anfusakum. Alyawma saudhakkirukum al-Quran. Nini Quran? Quran ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyofikishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malaika Jibril alaihi salam na kuhifadhiwa katika kitabu cha Quran. Qurani ilishushwa kidogo kidogo kwa kipindi cha miaka 23, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya mpya za Qur'an, Jibrili alikuja na kumsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya hizo, naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihifadhi aya hizo kifuani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuahidi kuwa hatasahau. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Hivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichagua watu maalum wapatao 42 wa kusoma Qur'an katika masahaba zake. Miongoni mwa masahaba waliochaguliwa kuandika Qur'an ni pamoja na Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu, Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu na kadhalika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikiwa ni kama mwalimu wa Madrasatul Munawwaratul Islamia, kwa jina naitwa Omar Abdullah Naji. Ni katika miongoni mwa walimu ambao wapo katika hii Madrasatul Munawwaratul Islamia ambao kwa kipindi kirefu sana tupo katika zoezi la kuwasomesha wanafunzi. Tumejitolea katika jambo hili. Tunajua uzito ambao unawakabili walimu, tunajua uzito katika uendeshaji wa mambo ya dini ya Kiislamu. Na leo mpenzi mtazamaji, tumebahatika kutembelewa na channel ya Nas Media TV kwa ajili ya kuja kutuhoji kuhusiana na maendeleo yetu. Kwa kweli madrasa yetu Almadrasatul Munawwaratul Islamia imeanzishwa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2017. Tangia kuanzishwa kwake mpaka leo hii takriban ni kwa muda wa miaka 4. Madrasa hii imeanzishwa ikiwa ni ndogo kabisa, lakini mimi na jopo la walimu wenzangu tukalivaa jambo hili kujua kuwa ni jukumu letu, na tukaona kuwa dini ya Mwenyezi Mungu ili isonge mbele ni lazima wanafunzi wapikwe kupitia katika mifumo ya madrasa. Kwa kweli madrasa yetu kama unavyoiona ni madrasa ambayo ni kongwe, ni madrasa ambayo ndogo kabisa. Idadi ya wanafunzi ambao tupo nao ni wanafunzi wasiopungua 70, wanawake ni 35 na wanaume ni 27. Ni idadi ya wanafunzi ambayo ni kubwa, na kadri ya siku zinavyozidi kusonga mbele wanafunzi hawa wanazidi kujaa. Changamoto yetu kubwa sana kwa wakati huu ni kwamba bado tunaendelea kulia kuhusiana na kupata eneo kwa ajili ya kutanua madrasa yetu. Kama unavyoiona madrasa yetu haina maboresho. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, muhisani mwema, muumini, popote ulipo, ukiona klipu hii basi hili jambo likuumize, uone kuwa Uislamu unapitia kwenye changamoto kubwa. Uchukulie kuwa mwanao anasoma katika madrasa hii, mtu wako wa karibu, Muislamu mwenzako. Kwa hiyo tunahitaji msaada. Tupo na eneo hapo kuna muhisani ametupa na tumeanza kuliweka foundation na hatua nyinginezo zinafuatia, lakini kutokana na uwezo wetu ni mdogo, tusingeweza kuweza kujenga ujenzi huu kwa kutumia mikono yetu mitupu bila ya kupata msaada kutokea katika wahisani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ujumbe wetu ni kuwa Tunahitaji msaada, tunahitaji kufadhiliwa, tunahitaji ufadhili kwa ajili ya ujenzi wa madrasa yetu. Lengo na madhumuni ni kuweza kusukuma gurudumu la dini ya Kiislamu. Asanteni sana.
Naam, kama ulivyoona wanafunzi walivyojieleza na kusoma Qur'an na hadithi pia katika madrasa hii ya Munawwara iliyopo huko Kimara. Wewe Muislamu popote pale ulipo, karibu sana kuisaidia hii madrasa ili kuendeleza gurudumu mbele la Kiislamu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Nuru ya Uislamu. Langu jina naitwa Mbaruk Rashid Mbaruk, nyuma ya kamera ni Adam Alia. Asante, shukrani pia.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.